Tuanzie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wa M23 wanaendelea kuteka maeneo zaidi mashariki mwa taifa hilo na kukaribia eneo jingine lenye utajiri wa madini. Haya yanajiri huku kukiwa na ripoti kwamba Marekani inafanya mazungumzo na serikali ya DRC kuhusu kuipa DRC msaada wa kijeshi na kisha Marekani kupata fursa ya kuchimba madini muhimu kutoka nchini humo. Nchi hiyo ina utajiri wa madini mengi kama cobalt, lithium, dhahabu na uranium, na inaonekana hii inaweza kuvutia utawala mpya wa Trump ambao unaripotiwa kuwa wazi kufanya makubaliano sawa na yale yanayopendekezwa na taifa la Ukraine. Serikali ya DRC haijatoa taarifa rasmi kuhusu hili. Lakini wakati haya yakijiri, Umoja wa Mataifa umesema kuwa mamia ya maelfu ya wakazi walioachwa bila makao wanahitaji misaada ya dharura. Kijiji cha Nyabiondo ndicho cha hivi karibuni zaidi kutekwa na waasi hao. Wakazi wa maeneo yaliyotekwa wangali wanazidi kuingia nchini Burundi kutafuta hifadhi. Zaidi ya watu 64,000 wameingia nchini Burundi kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Takriban wakimbizi 45,000 wamepewa hifadhi katika uwanja wa michezo wa Rugombo, huku wakisubiri kusafirishwa hadi katika kambi nyingine za wakimbizi.
Nasikia wanasema tu watu tuko va mingi hapa sana, njoo inabidi batubebe batupunguze, tuende tukale kule kumakambi. Banasema mwenye anapenda ataenda, na mimi niko wale wanapenda, mimi niko amo tayari kwenda.
Nous sommes ici au stade de Rugombo, où des milliers de familles réfugiées ont trouvé refuge après avoir fui les conflits au Congo.
Tuko hapa katika kambi ya Rugombo ambako maelfu ya wakimbizi wamepata hifadhi baada ya kutoroka DRC. Tuko katika harakati za kuwasajili.
Ici, le HCR aux côtés du gouvernement, nous sommes en train de les enregistrer.
Familia ambazo zina watoto zimehamishwa na kupelekwa katika eneo la Musenyi katika mkoa wa Rutana ambako wako mbali kidogo na mpaka.
Toutes les familles, les enfants non accompagnés séparés surtout, pour les amener au site de Musenyi, qui se trouve dans la province de Rutana, où ils sont un peu plus éloignés de la frontière.
Kama unavyoona, wanawake na watoto wana mahitaji mengi, hasa mahali pa kuishi.
Ili kufahamu zaidi, sasa naungana na mchambuzi wa masuala haya Dr. Edgar Githua kutoka Nairobi. Dr. Githua, unazungumziaje ripoti hii kwamba Marekani inatarajiwa kufanya mazungumzo na DRC kuhusu madini yake? Hii itakuwa na athari gani kwa mzozo huu?
Asante kwa swali lako Roncliffe. Ukweli wa mambo ni kuwa Amerika ikiingililia na ingililie haswa huu mzozo, lakini lengo lake likuwa juu ya madini, ikuwe lengo lake ni madini, ni kumaanisha Amerika sio tofauti na mataifa mengine kule nje, kumaanisha kuwa sio amani wanatafuta, bali ni hisia zao za biashara ambazo wanafuata. Lakini wakiingililia ni kumaanisha watashurutisha Tshisekedi na hata Kagame waweze kukaa chini na kupatikane amani. Kwa hivyo jambo lao la kuingililia ni nzuri, lakini kama lengo lao wanaingililia kwa sababu ya madini, pale kuna hatari nyingine ambayo itaibuka pale.
Na Rais Tshisekedi kwa muda amesisitiza kwamba hayupo tayari kujadiliana na kundi hili la waasi wa M23. Unadhani Marekani inaweza kumshawishi kuongea nao?
Ina nguvu, inaweza kumshawishi. Ninaona kuwa watatumia nguvu. Hata sio kumshawishi, tutumie lugha ya watamlazimisha, kwa maana watamweka vikwazo, watamtia vikwazo, watamwambia asipoketi chini, asiposuluhisha huu mzozo, nchi yake inaenda kupata sanctions na itapata mambo mabaya. Kwa hivyo naona wakimshurutisha na atakuja, atakubali kuketi kwenye meza.
Githua, wakati haya yote yakiendelea, M23 wanaendelea kupiga hatua huko mashariki. Unadhani wana nguvu ya kudhibiti maeneo mengine nje ya majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ambayo kwa sasa wanayazuilia?
Kwa sasa tuseme, kwa sababu tumepata habari kuwa kikundi cha Wazalendo ni kama wanataka kujiunga na M23. Wanavyozidi kuwa wengi, wanavyozidi kuvutia wafuasi wengine wengi. Kumbuka pale kuna vikundi vingine zaidi ya 100 ambao ni wahalifu. Wakiweza kujiunga na M23 watapata jeshi kubwa sana na wataweza kuteka nyara sehemu zingine nyingi sana. Kwa hivyo huenda huu mzozo usiposimamishwa hivi karibuni, M23 watapata umaarufu na wataweza kuvuta watu wengi katika huu mzozo.
Wakati haya yote yakijiri, Dr. Githua, serikali ya DRC imemtangaza kiongozi wa Congo River Alliance Corneille Nangaa pamoja na washirika wengine wa M23 kama watu wanaotafutwa ili kufunguliwa mashtaka. Sasa hatua hii itasaidia kivyovyote juhudi za kurejesha amani huko mashariki?
Asante, haitasaidia kwa njia yoyote, kwa maana wanapomfungulia mashtaka, wanapompeleka kwenye koti la ICC, ni kumaanisha wamemweka hofu, na tena anaona tena sio watu wa kuaminika, na bali ataanza kujificha, majeshi yake yatakasirika, wafuasi wake watakasirika. Kwa hivyo naona huu mzozo utachukua mkondo mwingine, na sijui pia watapata nguvu ipi ya kuweza kumpata, ingawaje nimesoma kwenye magazeti kuwa wametoa dola milioni 5, kama wametoa dola milioni 5 ili aweze kusakwa na kupatikana, lakini hii haitamaliza mzozo, itafanya kila upande uchukue sehemu ngumu na huu mzozo utaendelea.
Naam, tuzungumzie kidogo juhudi za kupatikana kwa amani ambazo zimekuwa zikiendelezwa na makundi mawili. Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Kufikia sasa baada ya kikao cha wiki chache zilizopita, je, kuna matunda yoyote? Kuna mwanga mwisho wa giza linaloonekana?
Asanti. Naona kuwa mawaziri wa usalama na hata wakuu wa majeshi wameweza kuketi na wametoa mapendekezo kuwa kitu cha kwanza vita vikome na usalama upande wa Goma, wajaribu kuangalia vile watarudisha usalama upande wa Goma, vile msaada utaweza kufikia ambao wameathirika. Kwa hivyo kuna mapendekezo kama yale. Kwa hivyo wacha tuangalie tuone kama kwa kweli wataweza kujaribu kuchukua hatua nyingine kali zaidi isipokuwa tu mazungumzo.
Naam, Dr. Githua, kwa kifupi tu sasa, ni kitu gani kingine ambacho lazima kifanyike? Kwa sababu juhudi za amani zimeonekana bado hazijafeli. Zimejaribiwa lakini bado zimefeli. Ukiangalia viongozi wenyewe wamekataa kuketi katika meza ya mzunguko na kuweza kuongea. Nini kingine ambacho lazima kifanywe ili amani ya kudumu ipatikane? Maanake raia bado wanaumia.
Asanti. Kitu cha kwanza bado sijakata tumaini, sijapoteza tumaini kuwa tutapata amani hapa. Kuna kikundi ambacho kinaongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Obasanjo na aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia. Wale wazee wakiweza kukutanisha hivi pande zote mbili, wataweza labda tutaweza pata amani. Lakini sio hiyo peke yake, wapatiwe msaada na mataifa ambayo ya kutoka nje, kwa sababu Tshisekedi na Kagame wasipooneshwa nguvu kidogo, itakuwa ni mchezo wanaendelea kutupeleka.
Naam. Shukran sana Dr. Edgar Githua kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na hali katika eneo la huko mashariki mwa Kongo. Na Dr. Edgar Githua anahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.